Besties, how are you doing, guys? Hope you're doing best. As for me, I'm doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. See another video, guys. If you're new here, like, subscribe and turn on the notification bell so that anytime and any moment I post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is more positivity and good vibes. Yeah, to my returning subscribers, thank you so much for the support. I really, really appreciate you so, so much. Yeah, for always being there and also for always coming to support my work. I don't take it for granted. So guys, let's get straight to this video. We ile vita iko huku, ile vita inapiganwa katikati ya Tash na brother ya Betty Bayo. Sijui ni nani ataimaliza, sijui ni nani ataimaliza. And Betty's brother amesema that yeye ako ready kufight because mamake hana hiyo nguvu ya kufight ya saisi wakati wake wa kupatiwa stress. So before hata tuendelee, just watch that ka short clip hapo and from there tuendelee, guys.
Hatuelewi. Na nilikuwa nataka niongee, watu wasiseme kukiharibika, watu wasiseme kwa nini familia haiongeangi.
You are right.
Unaona? Yeah.
You are right.
Na mimi nataka niambie watu hivi. Mtu asiende hapo akafanya transaction ati on behalf of watoto sijui nini. Alafu kuenda vibaya, alafu mambo iende hivi iende venye inafaa kuenda, alafu kuja ulizwe swali ukose kujibu ama ushindwe utajibu aje. Will be on your own.
Yeah. In fact, I like the fact that unaongea na watoto wa Betty right now, they are teenagers, very small children. Hata hawajui ni nini kunaendelea. Siku moja, if you do not stand up in the gap and do what is right for them, watauliza, na kwani uncle zetu na auntie zetu shosho alikuwa wapi?
Unaona? Ile kitu conscience yenye inakusumbuanga, unakaa tu unaona aki ningefanya hivi, hii mambo haingeenda hivi. Unaona kitu kama hiyo. Hiyo ndio mimi sitaki. Sitaki nisumbue baadaye. Let us do the right thing for this. Let's do justice for these kids. Man, they are young. Na maneno ya kusema ati watoto wako na nia ya kujisemea, hawa ni watoto. Treat kids as kids. Wacha story mingi na bwebwe mingi za kusema ati tuachilie. Unajua mtu akiniambia ati the kids can talk on their own. Unajua mimi kuna niliambiwa hivyo. Nikashindwa sasa mtoto huyu ni mtoto. Unaona akifikisha 18 years watakuwa na free will ya kuchoose kwenye wanataka. Wakisema nataka kwenda kwa shosho, fine and good. Wakisema venye wanataka atasema hiyo ni maisha yao sasa. Hiyo wamefikisha umri, they are free to choose where they want to stay.
Kwa mazishi ya
Na sidhani kuna mtu anafaa kutoka na watoto wa sistangu Kenya afikirie kuna mahali anaweza enda nao, tafadhali. Yes. Hao watoto kuna baba yao na baba yao ni Kanyari.
Kanyari arauga atia? What is Kanyari saying?
Kanyari si ako na sinajua watoto wake anafaa kuwa na yeye. Na sio ni okay, si ni ukweli.
Yeah, it's obvious.
Hiyo ni ukweli.
Na
Huwezi yeye mtu watoto wake ati sisi kama familia ati tukane Kanyari. Utakana aje mtu damu ya mtu hapo? Na ati wao watoto wametuunganisha sisi, damu ya Kanyari na sisi. Huwezi kana.
Mliambiwa mkane Kanyari.
Siwezi mkana, bali mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi, that's very wrong.
No, Nani aliwaambia hivyo? Nani aliwaambia mkane Kanyari?
Nasema tu mtu asifikirie ati kuna venye tunaweza kana Kanyari. Hiyo nayo hapana. Hiyo hapana, hata mama alikataa, alisema hapana. Hawa watoto wako na baba yao na ako hai.
Nema.
Baba yao ako hai, ako hai.
You're right.
Na anasumbuka sana juu ya hawa watoto. Juu kila hata leo amenipigia mara kama nne. Wallahi mama.
So mmesikia vile that guy amesema that mtu asidhani that wale watoto watatoka pale, hakuna mahali wataenda. Na imagine hii story yote it's all about money. Hii story yote it's all about money, hakuna kitu ingine. Inasemekana that kuna pesa wakati wa burial, kuna pesa ambazo zilichangwa, like Guru pia alichanga, kuna zingine ziliahidianwa but hizo hazikufika cause Tash ndiye akona kila kitu. Tash ndo akona hizo madocuments, Tash ndo akona everything, like everything. Hao wana access to any nini ati bank account or anything, hawana any access. That is what the bro, mmesikia vizuri pale akisema, na akasema that hao watoto wako na baba yao, so that means the family inataka hao watoto waishi na baba yao. Wacheni tu wale watu wanashinda wakitu fight wakisema that we are being paid by Kanyari kukuja hapa sijui kuongea nini nini nini. That is Betty's brother mwenye anaongea. Ignore the noise, guys. Yo. Yeah. That's why mnaona Kanyari anashinda akiongea na mnyinyi mkisikia akiongea mna complain, mnasema hii kazi yake ni kushinda akiongelelea watoto. Yeah, is fighting for his blood. Hiyo ni damu yako, ni watoto wake. Utakaaje na amani? Utakulaje? Utakunywaje? Akili yako ukijua that another guy somewhere is taking care of your kids wenye ulizaa, your own blood, guys, your own blood. That is very painful. That is Yani this guy kitu anapaswa afanye, hao watoto ni watoto wadogo sahi, na hata nini, the law inakubali mtoto ambaye hajafikisha 18 years abaki na wazazi wake, kama mama yako wakae na mama ama baba. Mtoto akifikisha 18 years, kwa hii kesi ya Kanyari unapata kuna the real dad, biological dad, na kuna step dad. After wameshafikisha 18, kila mtu atachoose mahali anataka kuishi, and hiyo hakuna mtu atapingana na wao. But for now these kids are ni wadogo, ni wadogo saa hii kuachiliwa. That's why umesema the guy saa hii mamake, ukisikia mtu akiongelelea about condition ya mamake, it means that huu mtu akipewa hiyo stress nini nini, hata kama kuwa na pressure inaweza mpata. Na mnaona ile miaka yule mama imesonga songa, so hawezi anza sahii kupigana huku kupigana, but anaumia ndani, she's suffering. Yes, ikishindikana, hata Kanyari mwenyewe alisema watoto wakae na shosho, ana shida, but kitu hataki ni huyu jamaa ati aende na watoto wake sijui America, 'cause kulikuwa na hizo fununu that anataka kufly back. Yeah, me for me nikiulizwa, watoto ni wa Kanyari and he has all the rights za kuchukua watoto wake na kuishi na wao. 'Cause hata Betty akiwa alive, he was the one paying the school fees and everything. Yes, mliona the screenshots? Hizo si maneno zangu nasema hapa. Na mkuje mnitusi, I'm ready for matusi yenu. Nitusini, nichukue zile mawe niende nijenge choo, hakuna shida. But ukweli tu usemwe. Ukweli usemwe. Wezi nyima baba watoto watoto wake. The dad is capable of raising his own kids. Yeah, mbona mtu mnyime the right? Yes. Hivyo ndo kuko. Na umesikia brother yake venye amesema, so mtu asikuje kusema oh nini nini ulisikia wapi evidence? Nishawapatia evidence. Na vile brother ya Bayo anaongea, the guy amekasirika, the guy like ako in a lot of pain. 'Cause huyu jamaa amekalia hiyo pesa ya nini? Hataki kupatia, like hata amesema like ile inaitangwa aje? Like ile communication ilikuwa before Betty pass. Saa hii imeisha. Saa hii imeisha. It's like alikuwanga anaongelesha juu Betty yako. Na hata wale watu wanasema like the guy maybe he was on a mission. Maybe it's true, huenda ikawa ni kweli. Why now hataki kuongelesha familia? Kwanza sasa hii ndio ile time anapaswa kuwa karibu sana na the family, akiwajulia hali, akiwauliza wanaendelea aje, nini nini. But for now, mkasikia pia Kanyari akisema nini? Watoto wake siku hizi ni kama wameanza kumsahau. Zile simu alikuwa anapigiwa, daddy, baba to come, baba uko aje, zimeisha pia. What is happening? What is happening, guys? Ni nini inaendelea? Ama watoto pia already washaanza kukua brainwashed. Eh? Brainwashing jani ishaanza na sisi tuko hapa. Ni wenyewe mlijionea guys. Mnakumbuka historia ya kina Kamotho nini nini? Mama Kamotho. Mnakumbuka hiyo story? Kama ushi watch hiyo story. Me, I watched that story. And I was like, yeah. Kumbe mtu anaweza kataa mama yake mwenye amemzaa. Na si kwa kupenda kwake, ni juu amekuwa brainwashed. Yes. So me guys, mi sina mambo mingi. Down there in the comment section, let me know what you think. Do you think that watoto wakae na babake? Wewe unasema wakae na Tash? Tupe reasons as to why unataka Tash akae na watoto. Hatukatai alikuwa anaishi na wale watoto vizuri, the relationship ilikuwa sawa na hata sasa iko sawa, but the problem is hataki pia ku include familia ya Betty wajue hata pesa yenye ili kwa account ni ngapi, ama wajue pesa ilitolewa aje, amenyamazia hizo vitu zote. Documents ako nazo, ma title deeds ako nazo. Kwani plans zake ni gani? Huyu mtu ni mtu ako na yo mambo iko ni mtu ako na nia ingine guys. Was for me, sijui nini anafinyilia.
Ni nini anafinyilia? Aje kupea familia stress na pia wale watoto pia wataumia pia. So mi guys, sina mambo mingi, sitaki niingililie sana, but let me know what you think on your side. Subscribe, like, share and also comment, and let's meet on our next video.